ITV imeshuhudia mamia ya wakazi wa Muheza wakijaribu kuzima moto huo mkubwa uliokuwa ukirusha cheche hadi katika makazi ya watu, lakini jitihada za baadhi ya wakazi wa wilaya ya Muheza zilileta matumaini kufuatia wilaya ya Muheza kutokuwa na gari la zimamoto hata moja. Baadhi ya wafanyabiashara waliounguliwa na bidhaa zao za jumla wakielezea tukio hilo wamesema chanzo cha moto kilianzia duka la tatu kutoka katika maduka 11 yaliyokuwepo katika jengo hilo, ndipo cheche ziliporuka na kusababisha moto mkubwa kusambaa.
Moto mwanzo ulivyoanza tulikuwa tuko ndani tunafunga mahesabu, ilikuwa mida saa 12:30, nikasikia watu wakawa wanapiga kelele, mimi nilikuwa ndani. Baada ya kutoka nikaona moto. Sikufanikiwa kutoa kitu chochote katika duka langu, nilikuwa na simu na pamoja na TV na vitu vingi tu kama vocha za jumla na vitu vingine na kompyuta. Baada ya watu kupiga kelele ndo mimi nikatoka. Baada ya kutoka nikakuta watu wanakimbia kimbia na mlango hii ikawa imeblock, ikashindwa kufunguka, ndo sikuokoa kitu chochote.
Kufuatia hatua hiyo, baadhi ya wakazi wa wilaya ya Muheza wamesema majanga ya aina hiyo ilipaswa kuwepo na gari la zimamoto, kwa sababu tukio kama hilo sio tu kwamba limewapa wafanyabiashara hasara kubwa, bali linaweza kusababisha maafa makubwa kwa wananchi.
Kwa upande wa viongozi wetu wa wilaya Muheza, mimi nadhani labda wangetusaidia katika wilaya yetu pia tungepata fire kidogo, ingeweza kusaidia ajali za moto kama hivi zinapotokea mara kwa mara, kwa sababu wenzetu jirani yetu wilaya Korogwe wana fire, Tanga mjini kuna fire, lakini wilaya Muheza haina fire. Kwa hiyo matukio kama haya yanapotokea ghafla tunakosa msaada wowote. Tunaomba msaada wowote kutoka kwa viongozi wilaya Muheza, na sisi tu tuna fire ili tuweze kusaidiwa katika ajali kama hizi.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Bwana Juma Ndaki, hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa katika tukio hilo, lakini bidhaa zote za wafanyabiashara wa maduka hayo ya jumla zote zimeteketea kwa moto, huku tathmini ya hasara ikiendelea kufanywa na baadhi ya wataalamu.
Nyumba yote ile imeteketea kwa moto. Chanzo cha moto ni umeme ambao ulianzia kwenye chumba kimoja kwenye feni, ila hali ya thamani na mali iliyopotea tunaendelea na uchunguzi ili kupata mali iliyopotea ni ya kiasi gani.
Kutoka hapa wilayani Muheza mkoa wa Tanga, ni William Mngazija, ITV.